Na bila shaka huyo ni dalili na vile vile ishara na hali ilivyo kwa sasa hivi. Na katika taifa la Equatorial Guinea wameweza kuripoti visa 8 vya ugonjwa huo wa Marburg, na Tanzania iliripoti visa 8 vya Marburg na watu 5 wakaaga dunia katika kisa hicho. Tukiachana na suala hilo, ni kwamba baraza la kukabiliana na malaria nchini linaendeleza shughuli ya kupuliza dawa ya kuwaua mbu kwa kutumia droni kwenye maeneo ya misitu na vidimbwi kaunti ya Busia. Kulingana na afisa wa baraza hilo Dr. Willis Akhwale, kiwango cha visa vya malaria kaunti ya Busia kinasalia kuwa juu na inaonekana matumizi ya droni itasaidia pakubwa kupuliza dawa katika maeneo ambayo hayafikiwi kwa urahisi.
The Culex. Larvae and eggs, mosquitoes.
Oh, Main office.
Yeah.
So much work is done, but it's not reported. So these three.
Tulianzia hii shughuli Samia Munana Dams. Tumeenda katika maeneo mingi, wamekuwa Teso na wanaendelea kwa kaunti zote kwa saizi. Kwa hivyo, kwa vile nimesikia kuwa msimu wa mvua ndio imeanza saizi, hapo awali kulikuwa na mwangaza. Kwa hivyo timu yetu itaenda ishughulike, i assess the situation kujua kama hii ugonjwa imerudi chini ama bado iko juu.
Last year in July, we identified Busia because of the high preference of malaria here, very high transmission, very huge breeding sites. And the only way we can reach some of those breeding sites, as you can see here, is through the use of drone technology. So we did 2 rounds last year. Now we've started this. And as a council, we are trying to get more resources so that we can do more spraying in Busia County to have a true impact on the level of malaria.